Hello wapenzi wa Fooddiary TZ, na leo ninawaleteni recipe nzuri sana ya jinsi ya kuandaa viungo vyako nyumbani. Yaani ukiwa na recipe hii huhitaji tena kuandaa vitu vingi vingi, yani kwamba tunaweka kwenye friji afu unakuwa unatumia. Kama ni mgeni kwenye channel yangu, nakuomba sana gusa neno subscribe hapo chini ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Kwa kuanza, tutaanza kuandaa mahitaji yetu, na kama mnavyoona hapo nina aina tatu za pilipili. Nina ya orange, njano, nyekundu pamoja na ya kijani. Na kwa kuziandaa utaanza kuzikata na kuondoa mbegu, sorry. Utaondoa mbegu zote kwa sababu hatutaki hivi viungo vyetu viwe vikali. Na maana kama una watoto hii njia ni nzuri zaidi, na hata pia kwa kuvihifadhi tu ni nzuri zaidi kwa sababu kama mtu atakuwa anapenda chilies anaweza kaongeza baadaye. Baada ya hapo, kama mnavyoona hapo, unahakikisha kwamba unazitoa mbegu zote kabisa na zinakuwa safi kama mnavyoona. Na pia hapo tutakuwa tunatumia pilipili mbuzi, ni inawasha hii. Kwa hiyo ili kufanya isiwashe inabidi pia nayo tuikate alafu tutoe mbegu kama mnavyoona hapo kwenye video. Na ukishaitoa mbegu, vitu vyako vyote ni kuviandaa, kuvisafisha vizuri na unaviweka kwanza kando ili ikija kufika wakati wa kuviprocess inakuwa ni rahisi. Baada ya hapo pia nimetumia giligilani bunch moja ndogo, lakini pia unaweza kutumia nyingi kadri unavyoweza. Na kwenye recipe hii usitoe hivyo vya kama vya kwenye mizizi vya chini vile, usivitoe, kata tu kidogo na uviache. Vile vile hapo tutakata majani ya vitunguu kama mnavyoona, na pia nimetumia bunch moja, lakini unaweza kutumia mengi kadri uwezavyo. Utamenya vitunguu swaumu pamoja na limao. Mafuta nimetumia vijiko viwili na limao nimetumia nusu. Na kama unapenda thyme unaweza ukatumia, lakini mimi sikupata fresh kwa hiyo sikutaka kutumia hizi ambazo ni ziko kwenye vimkebe. Baada ya hapo, kama mnavyoona viungo vyetu vyote tumevikata, yani pilipili aina tatu, giligilani, majani ya vitunguu, vitunguu thomu, limao nusu, na hakikisha hapa limao unakamua maji yake ni kidogo tu ambayo tunakuwa tunahitaji kwenye recipe hii hapa kama mnavyoona. Na baada ya hapo utafungua food processor yako, na kama hauna food processor unaweza kutumia blender ya kawaida, lakini ublend kwa moto mdogo mdogo kwanza ili visagike, maana havihitaji maji kabisa hivi. Utaviweka vizuri viungo vyako ambavyo tayari ushavikatakata, utaweka maji ya limao na vile vile utaweka mafuta hapa, na nimesema nimetumia vijiko viwili, lakini kama utapenda mafuta mengi unaweza kutumia mpaka vijiko vinne au vitano. Na mafuta yanasaidia viungo hivi kukaa na kudumu kwa muda mrefu zaidi na bila kuwa vyeusi, kwa sababu nimekuwa nikipokea DMs nyingi, mtu anakuambia kwa nini nikifanya viungo baada ya siku 2 vyenye giligilani vinakuwa vyeusi. Solution ni kuweka mafuta. Baada ya hapo blend vizuri. Hapo nilianza kuvikata afu ndo nikaanza kuvimix kama mnavyoona. Tayari hapo viungo vyetu viko tayari, na hapa tayari utaandaa sehemu yako ya kuvihifadhi vizuri kama mnavyoona hapo, na utaweka viungo vyako vyote. Na kama ukiwa unatumia unakuwa tunatumia kidogo kidogo, na hakikisha chombo chako utakachokiweka yani kinafunga vizuri na uweke kwenye friji, na sio kwa mlangoni, kwenye friji ni ndani ya friji kabisa. Na unaweza kuvitumia takriban mwezi mpaka wiki 3, wiki 4. Asanteni sana kwa kuangalia recipe hii, yani ni nzuri, unaweza kutumia kumarinate kitu chochote kile. Kama umependa video yangu tafadhali share na wenzako. Bye.